Ya wananchi leo, kama mnavyotujua, tuko na jambo letu, na jambo letu si jingine ni kuhusiana na kocha wa Yanga baada ya kusitishiwa mkataba wake na klabu hiyo. Tunataka kujua, je, ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kusitishiwa mkataba wake ama la? Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tukasikilize maoni ya wananchi katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Habari yako?
Aise, salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel Paulo Mwagange.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Yombo ila nafanya sana kazi hapa Sinza Mori.
Sawa. Kuhusiana na kocha wa Yanga, wewe kama mdau wa soka, Zlatko Krmpotic ilikuwa ni muda wake sahihi kuondoka Yanga ama alistahili nafasi nyingine?
Kusema ukweli, nikiwa kama shabiki wa Simba, mimi yule kwa huu muda aliokuwa ameishi au anaifundisha Yanga ni kipindi ambacho kilikuwa ni kifupi sana, kwa sababu isitoshe alikuja dakika ambazo ligi tayari inakaribia kuanza, ni muda mfupi sana. Sasa inabidi mtu kama yule ambaye kidogo ni professional yeye, yani amefundisha huko sehemu zingine, lazima angeweza kukaa muda kidogo akashauriana awajue wachezaji kiundani zaidi. Ila maamuzi walioyafanya Yanga manake ataweza yakawagharimu tena mbele kumchukua kocha mwingine tena na kuanza kuwasoma wachezaji wakati yeye tayari alishaanza kutengeneza nafasi, hadi unakuta mechi yake ya mwisho mpaka anakuja anafukuzwa, Yanga wameshinda 3-0 na wachezaji kidogo ilionekana performance yao iko vizuri. Lakini sasa hilo jambo mimi nasema Yanga wamekosea.
Kama wamekosea, ni madhara gani ambao watayapata kuelekea mchezo ambao ni dabi ya Kariakoo, ambao unakuwa ni mchezo mgumu zaidi ya zile mechi ambazo zimepita? Unakumbuka ile hofu, pressure ya Simba na Yanga kama watani wa jadi.
Mimi naona kabisa huu mchezo bado utakuwa uko vizuri, kwa sababu swala la mambo ya jadi au utani, yani ni jambo ambalo mimi nasema hata nisipofanya mazoezi siku hiyo nikiingia kwenye hiyo mechi lazima nionyeshe mambo yangu kwa vyovyote vile. Ila wala kama Simba yani hawawezi wakabweteka, bado kuna nafasi. Yanga bado wana nafasi kwa sababu bado wana huyu kocha ambaye ni ambao wasaidizi ambao wako hapa kwetu wanaifahamu Simba na wao tayari walishakaa na ile timu, ila tu labda wanaweza wakakosa labda vile zile yani baadhi ya vitu vichache sana, lakini mchezo hautakuwa mwepesi kihivyo au wao wataathirika zaidi, ila tu watakosa vitu vingine vya kusonga navyo mbele.
Kuhusiana na kocha wa Yanga Zlatko Krmpotic, ama alikuwa kocha wa Yanga baada ya kufungasha virago vyake kurudi nchini kwao, unadhani kwamba ulikuwa ni muda sahihi wa yeye kuondoka?
Inawezekana kuwa ni muda sahihi kwa sababu professional yake, inawezekana mikataba yake aliyokubaliana haikuwa anachokifanya, kwa sababu sisi kama mashabiki tunataka matokeo, na kama matokeo hayatoki kwa wakati lazima wanaweza kufungashwa virago, kwa sababu ila kwa mimi muono wangu, yeye kama coach aliomba muda wa mechi 10 kwamba afu amwangalie mwendelezo wake. Sasa cha kushangaza mimi naona mechi 10 hazikufika, wamemfukuza. Ila kwa ukweli kafanya uonevu. Wamefanyia uonevu. Sababu kama mtu aliomba mechi 10, 10 hazijachezwa akafukuzwa, alafu pia hapo hapo kwenye mechi ambazo amesimama kusimamia kashinda.
Yanga ambacho wanakifanya kuhusiana na kocha Zlatko Krmpotic, je, wakiendelea kukifanya hichi kina madhara gani?
Hivyo ni sio Yanga. Yaani naweza nikazungumza ni vilabu vya Simba na Yanga ni kama baba na mama. Kwamba ukifanya hivi anafukuzwa kocha, ukifanya hivi anafukuzwa kocha, ukifanya hivi anafanya, kwa sababu hatuna uwezo wa kuvumilia shida za kocha. Yaani matatizo ambayo hapo ni kama vile kovu ambalo linaonekana kila siku. Kwamba Yanga akikosea kidogo kocha wake anafukuzwa. Simba akikosea kocha wake kidogo anafukuzwa. Sababu hata kocha wa Simba nikizungumzia upande wa pili, hata kocha wa Simba mwenyewe leo hii yupo dangerous kwamba muda wote anaweza akafukuzwa. Alishapewaga mechi, baadhi ya mechi asimame, kama itakuwa imeshindikana afukuzwe. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo tunalo kwa Tanzania. Mpira tumeutoa kwenye mguu tumeupeleka mdomoni.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed, mkazi wa Kijitonyama mpaka B.
Mkazi wa wapi? Swala la kocha wa Yanga Zlatko Krmpotic kutimuliwa ndani ya klabu hiyo, hii kwako unaionaje? Ni sahihi na ni wakati wake ama sio sahihi?
Kwangu mimi ninavyoona kwa jinsi hali ilivyo ya timu ni sahihi.
Kwa sababu amekuja ameomba muda kama siku 10 kumbe kutafuta combination ya timu inavyocheza, lakini imekuwa kidogo timu hairidhishi inavyocheza kwa muda aliopewa yeye. Kwa hiyo mimi naona kwangu kufukuzwa kwake ni sahihi.
Hamuoni kwamba tayari mna pointi 13 ambazo kipindi cha nyuma ilikuwa kidogo ngumu kuzipata na muunganiko wa timu, ukizingatia mechi mbalimbali ambazo kocha amezisimamia mwenyewe? Hii hamuoni kwamba itawaletea madhara kutokana na mechi inayofuata ambayo ni Kariakoo Derby?
Kwa sababu kocha toka amekuja kocha ambao game ambayo hajasimamia yeye mwenyewe ni game moja tu ambayo ni ile nadhani ile Yanga Day. Ile pande siwezi kumlaumu kwa sababu kwamba yeye hakuwa na timu kipindi ndio kwanza anafika, yeye mwenyewe kama mtazamaji tu. Ila kuniambia kwamba mechi kwamba sijui tuna pointi 3 13 kwa Yanga kupata pointi ni kitu rahisi tu. Kupata pointi 13 kama zile ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu kutimuliwa kwake kwa wakati huu ni sahihi. Kwa sababu kwamba kwa mahitaji yake wachezaji anao, timu anao, nadhani kila kitu anapata. Sidhani kama kwenye timu kama una tatizo. Kuendelea kwamba chizi kuendelea mpaka sasa hivi timu inacheza kama katika hali ambayo haifurahishi, sio sahihi kwa sasa hivi.
Wewe kama mwana Yanga unadhani ni kwa nini hawamkumpa muda kocha Zlatko Krmpotic wakati huu ambapo alihitaji hata mechi 4-5 hivi aweze kujidhihirisha kwamba tayari anaweza kukimudu kikosi, anaweza kusababisha kikosi kiungane vizuri na kifanye vizuri uwanjani?
Krmpotic alivyokuja nadhani miongoni mwa kauli alizoongea kwamba bana, wachezaji wangu nimewaona japo kuna wageni sijui walokuja kwenye timu, akaomba apewe kama wiki 2 au siku 10 ili atengeneze muunganiko wa timu. Na nadhani hiyo siku hizo zimezidi toka amekuja, siku zimezidi. Kapewa wiki, wachezaji timu wanao, kila kitu anachokihitaji anacho. Sasa sioni kwamba yani ile timu kuna nini kinahitajika kingine kwake yeye kupata muunganiko wa timu, kwamba tunaendelea kwamba timu style ile ile, ushindi wenyewe yani wa tabu tabu sana. Kwa hiyo mimi naona nadhani uwezo wake umefikia pale yani.
Mambo vipi?
Poa, safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Ghafari.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Upanga.
Na swala la kocha Zlatko Krmpotic tayari amefukuzwa katika timu yake ya Dar es Salaam Young African. Hii kwako ni sawa si sawa?
Yote pia yanaweza kuwa majibu, inaweza ikawa sawa au haiwezi pia kuwa sawa, inategemea na viongozi wenyewe Young Africans kwa nini wamefika naye makubaliano ya kuvunja mkataba, kwa sababu inaweza ikawa ni sawa kwa sababu viongozi hawakuridhishwa na performance ya timu yao. Performance ya timu yao inakujaje? Timu imeshinda michezo minne, imetoa sare mchezo mmoja. Kuna watu wanahoji kwa nini performance yake ni nzuri lakini wamemwacha. Huenda kwa Young Africans wenyewe hawajaridhishwa na mwenendo huo wa timu. Timu inapata matokeo lakini hawachezi kwa kuvutia. Lakini pia inaweza isiwe sawa kwa wao kumfukuza, kwa sababu hata mwalimu anayekuja mwingine atakuwa na majukumu mengi pia mpaka Young Africans ije kukaa sawa. Pia anaweza kaja mwalimu mwingine lakini Yanga isipate hata matokeo ya goli moja moja, ikapoteza au ikawa ina draw. Kwa hiyo sio sawa, kwa sababu mwalimu mpya atakayekuja atahitaji kusoma characters individually za mchezaji mmoja mmoja, amjue Tuisila Kisinda ana mapungufu gani, strength yake iko wapi, Sapong ubora wake uko wapi, weakness yake iko wapi, ili ajue anaweza vipi kucustomize na mahitaji ya mechi husika. Kwa hiyo mwalimu mpya atakayekuja ana shida ya kuisoma Young Africans, kwa sababu wachezaji waliopo Yanga sasa hivi, Fei, Haruna, kina Shikalo, Metacha ni wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Pia wao sasa hivi wapo kwenye kipindi cha kuwasoma kina Tuisila Kisinda, movement zao zikoje uwanjani. Nikiwa hapa Mukoko anatakiwa kuwa eneo gani? Ni wakati ambao Faisal bado anahitaji kuwasoma wachezaji wenzake. Kwa hiyo unapomleta mwalimu mpya anahitaji kuisoma tamaduni ya nchi. Anaweza akawa anatoka Burundi, anatoka sehemu yoyote ile kocha. Lakini akija anahitaji pia muda. Na ndio maana nasema wanachokitaka Young Africans kuona wanacheza sex football lakini wanapata matokeo. Kwa Krmpotic hiyo ni moja ya sababu ambayo imemuondoa. Timu ilikuwa inapata matokeo lakini haichezi kama vile ambavyo mashabiki wa upande wa pili timu yao inavyocheza. Wanapata matokeo, timu inacheza mpira mzuri. Na ndio maana Young Africans wakachana na Krmpotic. Lakini kwao pia mimi naweza nikawaunga mkono, huenda kuna vitu vingine ambavyo viko behind. Sisi watu hatuvifahamu. Ndio maana wao Yanga wakaamua kufikia makubaliano waachane na kocha. Huenda sisi tunaona ya uwanjani timu inapata matokeo, lakini huenda huko nyuma ya pazia hatuijui Young Africans wanaandaliwaje kuja kwenye mechi. Kwa wao viongozi wanaijua timu yao.
Huenda kuna vitu mwalimu hajavifikia, wao wameamua kuachana naye. Lakini swala linabaki pale pale, kila kocha atakayekuja Young Africans kwa sasa anahitaji muda. Hata angeletwa Guardiola, angeletwa Jurgen Klopp, ni watu ambao wanahitaji kukaa chini kuitengeneza timu yao, wa focus, wawasome wachezaji. Kwa bahati mbaya sana Tanzania hatuna identity ya mpira, yani sio Simba, sio Yanga, sio timu yoyote ile. Hatuna falsafa ambazo zinatuongoza kama kwa wenzetu. Barcelona tunajua wanacheza tik-tak, ukienda Arsenal unajua wanacheza mchezo wa kupossess, ukienda Liverpool watafanya counter attack. Kwa bahati mbaya sana sisi Tanzania hivyo vitu hatuna. Tungekuwa navyo vingewasaidia walimu. Kila anayekuja na falsafa yake anakutana na identity. Timu yetu tuna philosophy ya kucheza mpira wa aina fulani. Kwa mimi kwa upande wangu yote anaweza akawa majibu sawa na sio sawa kumuondoa Krmpotic. Zaidi itatupa majibu kwa huyo kocha atakayekuja baadaye. Kama atashindwa kudeliver kama hichi ambacho amekideliver Krmpotic, mashabiki wa Young Africans hao hao ambao walikuwa wanasema kocha hafai watarudi kulaumu uongozi wa klabu. Bwana, bora angebaki yule kocha Krmpotic. Yeye mechi 5 amefanya vizuri, katupa pointi 13. Lakini huyu mlomleta sasa hivi hata hizi mechi kacheza mechi 5 ameshindwa kufanya chochote. Lakini kama atakuja kocha akadeliver zaidi ya Krmpotic, of course mashabiki wa Young Africans wataunga mkono viongozi wao. Lakini hofu yangu kubwa ipo kwenye mechi ya tarehe 18.
Tunaelekea hiyo mechi ambayo umeitaja hapo mwishoni tarehe 18 Oktoba. Unadhani kwamba wachezaji hawataathirika kwa upande mmoja au mwingine kutokana na kocha kutokuwepo, na tayari kocha mpya wameshaanza kutoa kwamba kuna tetesi kuwa kocha anaweza kushuka Jangwani hivi karibuni? Je, hii italetea madhara wachezaji hao?
Obvious lazima wachezaji wa Young Africans waathirike kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua unapomleta kocha mpya atakuja, na ndio maana mimi kwa maoni yangu mimi nilifikiri ingekuwa busara zaidi kwa Young Africans hii timu wangemwachia Juma Mwambusi akavuka mpaka kwenye Kariakoo Derby, alafu ndo akamleta kocha mwingine. Kufanya endorsement ya mwalimu mwingine, unapomintroduce kocha mpya kwenye timu kama sasa hivi unaenda kwenye mechi yenye pressure kubwa. Ukumbuke mechi hizi 5 walizocheza zilikuwa zina pressure ya matokeo, lakini sio sawa na mechi wanaoenda kucheza na Simba. Yaani pressure ya mechi ya Simba ni zaidi ya pressure hizi mechi zote 5 walizocheza. Kwa hiyo kumleta mwalimu mpya sasa hivi anamkuta Juma Mwambusi. Juma Mwambusi atakuwa kama instructor kwa mwalimu mpya kwamba Tanzania tunacheza hivi, Simba na Yanga iko hivi. Lakini still yule mwalimu mpya ana kitu chake ambacho yeye anakiamini. Kwa wachezaji walioko Young Africans kwa muda huu wa wiki moja, wiki moja na nusu kwenda kwenye hiyo mechi, sidhani kama ni muda unamtosha mwalimu mpya kuja kuleta matokeo chanya kwa Young Africans. Of course kwenye mpira kitu chochote kinaweza kutokea. Unajua Young Africans wanaweza wasiwe bora kama ambavyo kikosi cha Simba kipo. Maanake kwenye uhalisia lazima tuseme Simba wako na kikosi bora, kwa sababu ukitazama unaona mabadiliko yaliyofanyika ni wachezaji wachache. Wengi ya wachezaji wanaocheza Simba walikuwepo msimu mmoja na nusu miwili nyuma. Kwa hiyo kwa Young Africans hilo tatizo. Huu msimu mwingine wana wachezaji wengi ambao ni wageni. Na mimi nafikiri timing ambayo walifeli ni kwenye kuanza kufanya scouting ya wachezaji kina Kalinyo kabla ya kumleta kocha. Yaani walileta wachezaji kabla ya kocha. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo wa tarehe 18 kwa Young Africans mchezo utakuwa mgumu zaidi, japokuwa mchezo wa Simba na Yanga huo una asilimia 50 kwa 50, lakini kwa mimi siwaoni Yanga kama itakuwa ni kazi rahisi kwenda ku outshine Simba, japokuwa inawezekana Simba wakaposesa lakini wakapoteza, lakini kwangu mimi siwaoni Young Africans wakiwa outshine Simba kwa ubora ambao wako nao Simba sasa hivi.
Na wewe kama mchambuzi wa soka unadhani kwamba tabia hii iwe endelevu kwa Yanga kufukuza kocha bila kumpa muda ambao unastahili, ukizingatia Zlatko Krmpotic amefanya vizuri hata mechi tano hizo ambazo umezizungumzia amepata matokeo na pointi 13. Je, unadhani hii ni sahihi?
Kwa bahati mbaya pia sana Tanzania, nimewaona Simba wao wana CEO kwenye uongozi wao. Kwa Young Africans katibu mkuu ndo huwa ana supervise team kama CEO kwa maana ya kufanya utendaji. Lakini kwangu mimi kama kuna kipengele ambacho hizi timu zetu wangekizingatia basi ni kipengele cha kuwa na sports director, au kwa Kiswahili tunamuita mkurugenzi wa ufundi. Au kwa lugha nyingine pia watu wanamuita mkurugenzi wa michezo. Hawa ndio watu ambao wana play part kubwa kwenye kuimonitor timu ielekee wapi. Unapokuwa na mkurugenzi wa michezo kama alivyofanya Gwambina. Gwambina wana kocha lakini mwenye hela wamemwajiri kama mkurugenzi wa ufundi.
Kile kitu huwa kina matokeo chanya kwenye timu, kwa sababu hata kwenye scouting yule atakusaidia. Sasa sisi mara nyingi Tanzania tunakuwa na makocha, ma CEO, lakini hichi kipengele cha kuwa na mkurugenzi wa ufundi ndo tunakofeli sisi. Yaani hapa ndo huwa hatupazingatii. Tunawahi kwenda kwenye mifumo ya kuwa na mwenyekiti au kuwa na rais, lakini hatuna wakurugenzi wa ufundi. Ndio eneo ambalo tunafeli, na hizi timu nyingi naona hapa Tanzania zitafanya kitu kama kikifanyika na Yanga na Simba. Yaani kama unavyosikia Yanga na Simba kuna ma CEO, kuna timu baada ya muda tutaziona na zenyewe zinasema zina ma CEO. Sababu hata zamani maafisa habari tulikuwa tunawasikia Yanga na Simba tu. Baadaye ndio imeonekana kama kipengele muhimu kwenye timu, tumeanza kuwa recognize hawa watu. Kwa hiyo kwangu mimi naona jambo la kufukuza fukuza makocha, coaches are hired to be fired, hilo linaeleweka, lakini sio kwa utaratibu huu ambao tunaenda nao sisi, kwa sababu hata Simba watu wamemsahau Patrick Aussems kwa sababu tu Sven Vandenbroeck anafanya vizuri, lakini pia hata yeye timing ya kumfukuza haikuwa sahihi, kama kwa Young Africans pia. Yaani sasa hivi anatafutwa mtu wa kupewa mzigo wa lawama tu, kwa sababu kwa Krmpotic alipofikia, akija mwalimu mpya kwenye michezo mitatu akatoa sare michezo miwili tu akashinda mmoja, tayari ile to doubt, kwa nini tumemfukuza Krmpotic? Timu alikuwa icheze, lakini tulikuwa tunapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi utamaduni wa kufukuza makocha pasina kuwa na sababu za msingi, kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi, sidhani kama ni kitu kizuri, kwa sababu hata wachezaji wetu wa Tanzania kwa bahati mbaya hawajakulia kwenye misingi ya soka kama wenzetu wa Ulaya. Mchezaji anakuja kucheza kama Yanga na Simba, kaishakuwa mkubwa, hajapitia kwenye foundation za mpira. Kwa hiyo unapomletea mwalimu mpya, ku catch up instructions za mwalimu mpya pia inakuwa ngumu. Ukumbuke wachezaji wetu wengi sisi ni Watanzania, language barrier iko pale. Kumjua mwalimu wetu anahitaji nini kwa wakati gani pia ni tatizo. Kwa hiyo hiyo ni shida. Unajua wenzetu wa nje kuna kuwa na mtaalamu pia wa saikolojia anayewajenga wachezaji. Hata anapokuja mwalimu mpya, catch up yao naiona inakuwa nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi utamaduni wa kufukuza huo unaendana na muda sahihi. Unaweza ukamfukuza kocha ambaye kweli alistahili kufukuzwa, lakini sio katika wakati sahihi.
Shukrani.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, wadau wengi wamezungumzia kuhusiana na swala hili la kocha wa Yanga kutimuliwa ambaye ni Zlatko Krmpotic, na wengi wameona kwamba kocha haikuwa muda sahihi wa yeye kutimuliwa. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera ni Asha Kaboga.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.